Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma imewakumbusha wafanyabiashara kulipa kodi awamu ya nne na ya mwisho ili kuwezesha mkoa kuvuka lengo la makusanyo. Kauli hiyo imetolewa na meneja msaidizi mkoa wa Dodoma Bwana John Njau wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za mamlaka hiyo katika jengo la Safina House. Katika hatua nyingine, Bwana Njau ametoa wito kwa wafanyabiashara wenye madeni kufika katika ofisi hiyo kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri wa ulipwaji wa madeni hayo. Hata hivyo, meneja Njau amewataka wafanyabiashara ambao walichelewa kuwasilisha ritani mbalimbali za kodi na kutozwa adhabu wametakiwa kuwasilisha maombi ya msamaha wa adhabu hizo, ambapo mamlaka imesema italishughulikia swala hilo kwa uharaka. Awali, meneja Njau aliwashukuru walipa kodi mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kulipa kodi zao kwa wakati na kwa uaminifu wa hali ya juu, ambapo kwa taarifa za makusanyo ya mkoa wa Dodoma amesema mwaka wa fedha ulioishia walifanikiwa kuvuka malengo ya makusanyo kwa asilimia 101. Aidha, hata hivyo, kwa mwaka huu amesema katika kipindi cha miezi mitano ya mwanzo kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Novemba, mamlaka hiyo imefanikiwa kuvuka malengo ya makusanyo kwa kila mwezi. Hii ni RSM Media. Mimi ni Rahim Shaban.
Mafanikio haya yanatokana na ulipaji kodi mzuri na wa hiari kwa walipa kodi wa mkoa wa Dodoma. Hivyo kipekee kabisa tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru sana walipa kodi wetu, na watambue kuwa kwa ulipaji kodi huu mzuri wanaofanya wanaiwezesha serikali yao kutekeleza majukumu ya msingi ya kutuhudumia sisi wananchi. Jambo la pili, tunapenda kuwajulisha walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma, tunapoelekea mwisho wa mwaka na mwisho wa kulipa kodi ya mapato awamu ya nne, Mamlaka ya Mapato tumesogeza huduma karibu na maeneo yao ya biashara. Tumeweka vituo katika maeneo ya Kisasa, Nzuguni, Majengo, Nyerere Square na eneo la Mipango kwa ajili ya kutoa nambari za malipo, yani control number. Hivyo basi, walipa kodi wanaofanya biashara katika maeneo hayo tunawaomba watembelee vituo hivyo kwa ajili ya kupata huduma. Tunaendelea kuwakumbusha walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma kulipa kodi zao za mapato awamu hii ya mwisho, na tayari tumeshakula ng'ombe mzima, kilichobaki ni mkia tu. Tumalize mwaka vizuri kwa kuwezesha mkoa wetu wa kuvuka lengo la makusanyo. Kwa wafanyabiashara wenye madeni ya kodi tunawakaribisha, njooni tuweke utaratibu mzuri wa kulipa madeni yao. Lakini pia kwa wafanyabiashara ambao wamechelewa kuwasilisha ritani zao mbalimbali za kodi na wakatozwa adhabu, tunawaomba wawasilishe maombi yao ya msamaha wa adhabu hizo, nasi tutashughulikia maombi hayo kwa haraka na kwa mujibu wa sheria.
Kwa majina naitwa Margaret Moses Mungure, ni mfanyabiashara wa vinywaji vya bei ya jumla na rejareja, niko Nzuguni, Victoria Complex. Nina furaha kuwa na TRA Tanzania ambao wako karibu na eneo la kwetu, wametutembelea na pia wameweka kambi kutusaidia sisi wafanyabiashara kutambua madeni tunayodaiwa. Pia hiyo inatuhamasisha sisi kama wafanyabiashara au mfanyakazi, sana sana wafanyabiashara, inatusaidia sisi kujua kwamba mwelekeo wetu wa biashara katika mwaka mzima, mapato yetu tunayoyapata, je, tunayalipa kwa wakati? Hii kama wafanyabiashara imeturahisishia sana, tofauti na zamani kwamba ilikuwa inabidi unapigiwa simu, kama hujapigiwa simu inabidi uende kwenda kutambua wewe kama unadaiwa ama udaiwi. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwa wao kututembelea sisi duka kwa duka, kutuchukulia TIN namba na kukagua madeni na kutusaidia sisi kupata control number na kufanya malipo bila kufika ofisini. Sana sana waboreshe kama ilivyo matangazo, kama magari yanavyopita kutoa matangazo, kutukumbusha kwamba msimu wa mapato na malipo tunatakiwa kulipa kwa wakati gani. Kama magari yanapopita, nimeona mara kwa mara sasa hivi magari yanapita, kutukumbusha kwamba TRA wapo sehemu fulani, fika, pata TIN namba yako, toa TIN namba yako, pata control number kwa ajili ya malipo kama unadaiwa.
Sasa hivi wafanyabiashara wana urafiki sana na TRA, ila tu wanahitaji elimu zaidi. Mfano kama vituo kama hivi vingekuwa karibu kona zote, wafanyabiashara Ni elimu tu. Na mnaona kama wafanyabiashara wanakimbia au wanalalamika kodi, lakini elimu, wapewe elimu tu ya kutosha. Hapana, mimi nina elimu ya kutosha kuhusu biashara. Nimekuja kuchukua control number kwa ajili ya malipo ya awamu ya 4. Utarahisisha sana. Kwa sababu mfano kama control number tulikuwa tukienda pale tunakaa zaidi ya masaa 3. Lakini angalia sasa hivi nafika control number kwanza naweka hata appointment na mteja. Baada ya dakika 5 dakika 10 nitakuwa nimerudi dukani.
Okay, naitwa Bright Juma. Tunapatikana Victoria Complex. Tunashukuru TRA kutusogezea huduma karibu. Zamani tulikuwa tunapata usumbufu kufunga duka, tunafata mpaka mjini, lakini sasa hivi wametusogezea huduma kwa karibu, wanapatikana Victoria Complex. Wafanyabiashara wenzangu wanaotokea Nzuguni, mnakaribishwa mpate huduma kwa ukaribu zaidi.